بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, katika darsa ya sira tulianza katika darsa ya jana kuzungumzia ghazwatu Uhud, vita vya Uhud. Tukagusia na kueleza namna Makuraish walivyojiandaa kwa ajili ya kulipa kisasi katika yale yaliyopata katika vita vya Badr. Pia tukaeleza jeshi la Makuraish na namna walivyojiandaa na safari ikaanza mpaka wakafikia Uhud ambayo imekaribia sana na mji wa Madina. Na leo biidhnillah taala, kama tulivyoahidi, kuwa tutazungumzia almajlis alistishari liakhdhi khittat ad-difa'. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kikao cha kushauriana na masahaba wake namna gani watajihami kutokamana na maadui zao. نقلت استخبارات المدينة أخبار جيش مكة خبرا بعد خبر. Tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka katika masahaba wake ambao humkusanyia habari katika pembezoni mwa Madina yale mambo yanavyojiri. Ikiwa kuna maadui, habari hufika kabla hawajajiandaa au hawajakuja kuvamia Madina ghafla. Kwa hivyo istikhbarat na ujasusi alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajeshi wake, ukawa wampa habari namna wanavyokaribia maadui siku baada ya siku mpaka kufika kwao pale walipofika. Kwa hivyo habari zote ziko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale alipofikia. Hatta al-khabar al-akhir an muaskarihi, mpaka habari za mwisho za kambi waliokaa Makuraish. وحينئذ عقد رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا استشاريا عسكريا أعلى. Hapo Mtume sallama akaweka kikao cha kushauriana cha kijeshi pamoja na masahaba wake. Tabadala fihi ar-ra'i likhtiyari al-mawqif. Hapo wakabadilishana rai katika kuchagua msimamo wao uwe vipi katika vita hivi. Wa akhbarahum an ru'ya ra'aha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ndoto aliyoiota inaofasiri atakayotokea katika vita vya Uhud. Qala inni qad ra'aytu wallahi khairan. Mtume sallallahu akamwambia masahaba, mimi nimeota khairi inshallah, nimeona usingizini inshallah ni khairi. Ra'aytu baqaran yudhbah, nimeona ng'ombe achinjwa. Wa ra'aytu fi dhubabi sayfi thalman, na katika ncha ya upanga wangu nimeona kama umevunjika vunjika. Wa ra'aytu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na pia nikaona nimeingiza mkono wangu katika dir'. Dir' ni ile ama anaoivaa Mpiganaji wakati ule, nimeingiza mkono wangu katika dir' ambayo yazuia siwezi kupatikana. Kisha akawatafsiria ile ndoto. Wataawala albaqar binafar min ashabihi yuqtalun, akasema yule ng'ombe niliyemwota yuwachinjwa, kuna kikundi katika masahaba wangu watauawa katika hivi vita. Na naam, waliuawa zaidi ya masahaba 70 katika vita vya Uhud radhiyallahu anhum. وتأول الثلمة في سيفه برجل يصاب من أهل بيته, na kile alichokiona katika upanga wake, ncha ya upanga wake kuwa imevunjika, kuna mmoja katika watu wa nyumbani kwake atauawa, na huyo aliyekusudiwa ni Hamza radhiyallahu anhu. Haya yote alikuwa akiyajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataawala ad-dir' fil Madina, na akasema ile dir' inaonihifadhi ni mji wa Madina. ثم قدم رأيه إلى صحابته أن لا يخرجوا من المدينة وأن يتحصنوا بها. Kisha Mtume sallam akasema mimi rai yangu tusitoke Madina, tubakini hapa hapa. Fa in aqama al-mushrikuna bimuaskarihim aqamu bighairi jadwa, ikiwa watabakia pale walipo Uhud, watabakia watachoka, watakwenda zao, sisi tutabaki salama. وإن دخلوا المدينة قاتلهم المسلمون على أفواه الأزقة, na ikiwa watakuja Madina, Madina njia ni hiyo hiyo, huwezi kuingia kwa njia nyingine. Sisi tutaketi katika ile milango, wakiingia tutawapiga vita, hawezi kuingia Madina. Wannisaa min fawqi albuyut, mpaka wanawake kwa juu, hata kwa mawe pia watawapiga. Wakana hadha huwa rai, na hii ndio ilikuwa rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ووافقه على هذا الرأي عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين. عبد الله بن أبي بن سلول ambaye alikuwa ni kiongozi wa wanafiki akaiafiki hii rai 100 kwa 100. Sio kuwa eti ni rai nzuri kwake, ana sababu yeye ndani yake. Wakana qad hadara almajlis bisifatihi ahad zu'ama'i alkhazraj, na yeye amehudhuria pale kuwa ni mmoja katika wakubwa wa kabila la Khazraj. ويبدو أن موافقته لهذا الرأي لم تكن لأجل أن هذا هو الموقف الصحيح من حيث الوجهة العسكرية. Na kule kuafikiana na Mtume sallam rai yake sio kuwa eti hii ndio rai nzuri kijeshi, kuna malengo. Bal yatamakkan min at-taba'ud 'an al-qital duna an ya'lama bidhalika ahadun, ili yeye asichangie katika vile vita bila ya kujulikana. Maana atabaki nyumbani, atabakia nyumbani, hataingia katika vile vita. Nani atakayejua? Hakuna atakayejua. Kwa hivyo yeye alikuwa atakawabaki kule ili abaki nyumbani vizuri, asitoke. Watu wapigane kule wamalize, yeye yuko ndani tu, atulia tu. Kwa hivyo akaunga mkono. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala shaa an yaftadhih huwa wa ashabu. Allah subhanahu wa ta'ala akataka afedheheke yeye na wenzake waliokuwa pamoja na yeye, liawali marra, kwa mara ya kwanza wakawa wafedheheka jambo lao amama almuslimin. Kwa hivyo ikawa wamejificha kule, lakini Allah akataka wajulikane. Wataarafa almuslimuna fi ahraj sa'atihim ala tilka alafa'i allati kanat tataharraku tahta malabisihim wa akmamihim. Ilikuwa hawajui kuna nyoka ndani ya nguo zao, wako na wao, wamekaa na wao. Lakini hivi ndivyo vita vya kwanza vilivyodhihirisha nani Abdullah ibn Ubay bin Salul pamoja na wenzake. Faqad badara jama'atun min fudala'i as-sahaba mimman fatahu al-khuruj yawm Badr. Wapo katika masahaba ambao hawakupata fadhila ya vita vya Badr, Kwa hivyo walikuwa na hamasa, bali wengine wakiomba, ya Rabbi, lini tutakutana na hawa maadui sisi tumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa wakakimbilia, faasharu ala nabii sallallahu alaihi wasallam bil khuruj. Kwa nini ya Rasulullah tubaki? Twendeni kama vile wao wamekuja na sisi tutoke. Wa alahu alayhi fi dhalika, wakawa wamuomba sana Mtume sallam, wakariri maombi yao kwa tutoke. Hatta qala qailuhum ya Rasulullah kunna natamanna hadha al-yawm wa nad'u Allah faqad saqahu ilayna wa qaraba al-masir ukhruj ila a'daina la yarawna anna jabunna anhum. Ya Rasulullah, tulikuwa tuitamani sana siku kama ya leo, tutamani sana kukutana nao hawa watu, tumuomba Allah mpaka Allah akatuletea, hata twende mbali, ni hapa tu Uhud, kwa kutembea tu twafika. Toka kwa maadui wasije wakaona sisi twawaogopa wale watu. Wakana fi muqaddimati haula'i mutahammisin Hamza ibn Abd al-Muttalib, katika wale ambao walikuwa na hamasa sana ya kutoka, ammi yake Mtume sallam Hamza ibn Abd al-Muttalib, ammu Rasulillah sallam. Qala lin-nabi sallam walladhi anzala alayka al-kitab, na apa kwa yule aliyekuteremshia wewe hii Qur'an, la ut'imu ta'aman hatta ujalidahum bisayfi kharij al-Madina, sili mimi chakula mpaka niwapige kwa panga langu hili nje ya Madina, si ndani ya Madina. Tutokeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopima zile rai akaona hali ya jeshi na hamasa zaidi ya kutoka kwenda kupambana na maadui, hakuna haja ya kubaki. Kwa hivyo akawa ametanguliza rai ya masahaba wake juu ya rai yake. ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالناس يوم الجمعة، siku hiyo ya Ijumaa Mtume صلى الله عليه وسلم akawasalisha masahaba wake, fawa'adhahum wa amarahum biljiddi walijtihad. Katika ile khutba akawahamasisha masahaba wake na kuwahimiza kufanya bidii na kuwa na ijtihad. Wa akhbara anna lahum an-nasr bima sabaru, na kuwaambia kuwa maadamu watasubiri katika vile vita Allah atawanusuru. Wa amarahum bitahayyu liaduwihim, kisha akawaamrisha masahaba wajiandae kwa ajili ya kuwakabili maadui zao. Fafariha an-nasu bidhalika, watu wakafurahi, masahaba wakafurahi kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahnu min as-sahaba, yani awaambia kesho kuna vita, masahaba wafurahia lile jambo kuwa sisi twenda kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafurahia lile jambo. Thumma salla bin-nas al-asr وقد حشدوا وحضر أهل العوالي, kutoka sehemu za juu ya Madina na wote wakakusanyika kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasalisha salat al-asr. Thumma dakhala baytahu wa ma'ahu sahibahu Abu Bakr wa Umar, akaingia nyumbani kwake, wakaingia pamoja naye Abu Bakr na Umar, wakamsaidia kuvaa, akavaa. Fatadajjaja bisilah, akavaa silaha zake kisawasawa. Wadhahara baina dir'ain, ay labisa dir'an fawqa dir'in, akavaa dir' ile ama ya vita juu yake nyingine mbili, akavaa moja juu ya nyingine. Na hapa yatuonyesha kwa Muislamu atakikana achukue asbab. So Mtume sallam alichukua sababu ya kuzuia lile panga lisiingie katika mwili wake, akavaa dir'a mbili, na yeye ni khairul mutawakkilin sallallahu alaihi wasallam, mbora wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu aweze kusema mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kisha afanye asbab. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kila jambo mtu afanye sababu kisha atawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, asitegemee ile sababu, lakini aifanye ile sababu. So kuiacha sababu ni kwenda kinyume na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake. Kwa hivyo akavaa ile dir'a, akachukua upanga wake, thumma kharaja ala nnas, akatoka alayhi salatu wassalam. Wakana an-nasu yantadhiruna khurujahu, masahaba wako nje Wamsubiri atoke Mtume sallam kwa hamu. وقد قال لهم سعد بن معاذ وأسيد بن حضير استكرهتم رسول الله صلى الله عليه وسلم على الخروج فردوا الأمر إليه. Nyinyi mmemlazimisha Mtume sallama kutoka, ilikuwa yeye ataka tubaki hapa Madina. Kebu hii amri iregesheni tena kwa Mtume sallam. Ikiwa ameamua tubakie hapa, sisi tuko tayari kubaki. Fanadimu jami'an ala ma sana'u, masahaba wakajuta kwa nini wamemwamrisha Mtume sallama kutoka. Falamma kharaja qalu lahu, alipotoka Mtume sallama akamwambia, ya Rasulullah, ma kana lana an nukhalifak fasna' ma shit, ilikuwa si sawa kwetu sisi kukhalifu rai yako, fanya unavyotaka, wataka tutoke tuambie, wataka tubaki tuambie. In ahbabta an tamkutha bil madinati faf'al, ikiwa wapendelea kubakia Madina basi fanya hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaangalia masahaba akawaambia, ma yanbaghi linabiyin idha labisa la'matahu, yani ad-dir', an yad'aha hatta yahkum Allah bainahu wa baina aduwi. Haiwi kwa mtume yoyote anapovaa silaha yake arudi tena nyuma. Maadamu silaha nishavaa dir'a, hapa ni kutoka, hakuna kurudi nyuma, natoka. Kwa hivyo siwezi tena kurudi nyuma kwa ile rai ya mwanzo mpaka ahukumu Allah baina yangu na wanaoni khalifa. وقسم النبي صلى الله عليه وسلم جيشه إلى ثلاث كتائب. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akaligawanya jeshi lake kataib, vikosi vile akavigawanya katika jeshi. Katibat almuhajirin wa a'ta liwa'aha Mus'ab bin Umair al-Badri. Kikosi cha muhajirin akampa bendera Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Na huyu tumezungumza habari zake kuanzia mwanzo wa da'wa, yuko na Mtume sallam, na hivi ndivyo vita atakavyouawa radhiyallahu anhu arda. وكتيبة الأوس من الأنصار أعطى لواءها أسيد بن حضير. Na upande wa Aus katika Ansar akampa Usaid ibn Hudayr ashike bendera. وكتيبة الخزرج من الأنصار أعطى لواءها الحباب بن المنذر، kampa الحباب بن المنذر ashike bendera yao. وكان الجيش متألفا من 1000 مقاتل، na jeshi lilikuwa na watu 1000. Fihim 100 dari', walikuwa wale waliovaa dir' watumia. Walam yakum ma'ahum min alfursani ahad, wala kuna yote alikuwa juu ya farasi siku hiyo, na Uhud ilikuwa si mbali na wao. واستعمل على المدينة ابن أم مكتوم على الصلاة بمن بقي في المدينة. Mtume صلى الله عليه وسلم akamweka Abdullah ibn Maktum aswalishe watu waliobakia Madina, wakatoka. Fataharaka aljaysh. Saad ibn Muadh na Saad ibn Abi Waqas wakatoka wakiwa wao ndio wako mbele ya jeshi, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-Sa'dan, yani Saad ibn Muadh na Saad ibn Abi Waqas. ولما جاوز ثنية الوداع رأى كتيبة حسنة التسليح منفردة عن سواد الجيش. Alipotoka ثنية الوداع mara akuta kuna kikosi kingine kando kimebeba silaha kisawasawa. Fasala anha, kauliza hiki kikosi mimi sikijui hiki nani hawa? Faukhbira annahum alyahud min hulafai alkhazraj, kamba hao ni mayahudi ambao wako na Khazraj tangu wakati wa jahiliya. Yarghabuna almusahama fi alqital ضد almushrikin, na wao pia wataka kuingia kupiga vita washirikina. Fasala hal aslamu, kauliza washakubali kusilimu, washasilimu wa watu? Faqalu la, faaba an yasta'ina bi ahli al-kufri ala ahli ash-shirk, kasema kama wajasilimu waambie warejee, sina haja na wao, warudi, watu wache sisi tupambane na washirikina. So hawa ni makafiri wale washirikina, hatutaki msaada wao, waweza kwenda pale wakatugeuka.
Wakaleta mkorogo mbaya sana katika safu yetu ya jeshi. Kwa hivyo hawa waende zao, waambie siwataki. Pamoja na kuwa walikuwa na silaha za kisawasawa, waambie waende zao. وعندما وصل إلى مقام يقال له الشيخان استعرض جيشه. Na hapa kuna tukio la ajabu lilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika sehemu yetu Sheikhan, akaliweka jeshi lake na kulipanga safu. Alikagua jeshi lake kabla ya kwenda. Faradda man istasgharahu wa lam yarahu mutiqan lilqital. Kulikuwa katika masahaba vijana wadogo sana, chini ya miaka 14 wameingia katika safu ya jeshi. Mtume sallama kila aliyemwona mdogo akawa yomtoa, wewe regea, wewe rudi, wewe huwezi vita, rudi zako. Rahim alayhi salatu wassalam amuonia huruma yule kijana. Na upande wa pili vijana wana hamasa ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana masahaba walikuwa wakiwalea watoto wao kuanzia wadogo, wakifahamu uzito wa kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa masahaba ambao walikuwa ni wadogo, Mtume sallallahu akawa yuwarudisha. Minhum Abdullah ibn Umar al-Khattab, alirejeshwa katika vita vya Uhud. Abdullah ibn Umar alikuwa kijana mdogo. Usama ibn Zaid akarejeshwa. Usaid ibn Dhuhair akarejeshwa. Zaid bin Thabit akarejeshwa. Wa Zaid bin Arqam, yani Zaid bin Thabit akarejeshwa, na Zaid bin Arqam akarejeshwa. Wa Amr ibn Hazm, Abu Sa'id al-Khudri, Zaid ibn Haritha al-Ansari huyo pia akarejeshwa, na wengineo. Na muarikhin wengine wataja pia al-Bara ibn Azib. Wa ajaza Rafi' ibn Khadij wa Samura ibn Jundub ala sighar sinnihima, lakini akampa ruhusa sahaba Rafi' ibn Khadij na Samura ibn Jundub, pamoja na kuwa ni vijana wadogo, akawaruhusu kuingia katika vile vita. Ama Rafi' ibn Khadij kana mahiran fi rimayati an-nabl faajazahu. Rafi' ibn Khadij alikuwa ni mahiri sana katika kutupa mishale, kijana mdogo, lakini akitupa mishale alikuwa na shabaha hatari sana. Mtume sallam akaona wewe utatufaa, wewe kuweka mahali kazi yako kutupa mishale tu, twende. Tayib, kusikia hivyo Samura radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, ana aqwa min Rafi', huyu wewe wamchukua, mimi nina nguvu atakushinda yeye, mimi namshinda, kwa nini? Qala ana asrahuhu, mimi naweza kusimama kumpiga deka nikamwangusha, haniwezi. Kwa nini yeye aende mimi siende? فلما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك أمرهما أن يتصارعا أمامه. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoambiwa akawaleta mbele, akasema apiganeni hapa niwaone. Miereka. Vijana wakaanza kuminyana mbele ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Kwa nini? Wenda kuuawa. Lakini mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, saraa Samura Rafi'a, Samura akampiga Rafi'a chini. Faajazahu sallallahu alaihi wasallam aidan, Mtume sallam akampa ruhusa pia yeye kuingia katika vile vita, radiyallahu anhum ajma'in. وفي هذا المكان أدركهم المساء, usiku ukaingia wakiwa katika sehemu hii. Fasalla al-maghriba thumma salla al-isha sallallahu alayhi wasallam wa bata hunalika, wakasali maghrib wakasali salat al-isha wakalala katika sehemu hiyo. وانتخب 50 رجلا لحراسة المعسكر يتجولون حوله, akachagua masahaba 50 wazunguke katika kile kikosi cha jeshi wakiwalinda usiku mzima hawalali. Wakana qaiduhum Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Nani amkumbuka Muhammad ibn Maslama kazi yake ilikuwa nini? Alifanya jambo kubwa, ama tusikia majina tu. Muhammad ibn Maslama ndiye aliyekuwa kiongozi wa kikosi kilichomua Ka'ab ibn al-Ashraf.
Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kile kikosi, Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Huyo akawa ndio kiongozi wa wale 50 waliochaguliwa na Mtume sallam kulihami lile jeshi. Na Dhakwan ibn Abd Qais tawalla hirasat an-nabi sallallahu alayhi wasallam khassa. Dhakwan ibn Abd Qais yeye akasimama khas ili ya kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakalala usiku ule. Na pia hapa katika usiku huu kulitokea tukio lingine la kusikitisha kuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul pamoja na wenzake kabla tuluu al-fajr biqalil, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali wataka kuswali salatu al-fajr, na alikuwa yuko karibu sana na maadui kiasi cha kuwa yuwawaona Makuraish. Salatu al-fajr wataka kuswali. Hunaka tamarrada Abdullah ibn Ubay al-munafiq fansahaba min nahwi thuluth al-askar. Abdullah ibn Ubay al-munafiq akavuta thuluthi ya jeshi, yani watu 300 na wakatoka. Wasema ma nadri ala ma naqtul anfusana, hata tujui tuenda kujiulia nini, twende tu tukajiua tu hivi. Mutadhahiran bil ihtijaj bi anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam taraka ra'yahu wa ata'a ghayrahu, ajifanya asema mbona ansikiza raia wengine ya kutoka kunisikiza mimi nilivyomwambia tubaki, mimi bwana nenda zangu, naona mimi hata sifai kuja katika hivi vita. Kweli, lakini ya madai. Wala shakka anna sababa hadha al-inzal lam yakun huwa ma abdahu hadha al-munafiq min rafd ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Hakuna shaka kuwa sababu ya kujitoa yeye haikuwa ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa rai yake, si sababu. Wa illa lam yakun lisayrihi ma'a al-jaysh an-nabawi ila hadha al-makan ma'na, kama sivyo asingeingia katika lile jeshi akafika mpaka pale alipofika. Imefikia kukutana maadui ndio yajitoa. Asingeingia tangu mwanzo, angemwambia tangu mwanzo, mimi bwana siendi huko kwa sababu umekataa rai yangu, nabaki hapa Madina. Ikiwa utabaki niko na wewe, hubaki hapa Madina, mimi siendi huko. Tangu mwanzo angesema hivyo. Lakini yeye ana malengo yake katika hili jambo alilofanya. Tayeb, hadafu yake nini? Hadafu yake الرئيس من هذا التمرد في هذا الظرف الدقيق, yani mpaka kufikia kwa maadui ndio yajitokeza. Twendeni jamani. Wako watu wa namna hii ambao wapelekana, ukifika pale wamwona yeye amejitoa, takhdhil, wakati ambapo mwenzake amuhitaji katika kumnusuru, yeye ndio ajivuta kando, kaa kando. Bwana mimi naona si hivyo bwana, mimi nda zangu hivi. Tushafika mpaka hapa, mimi nda zangu. Mimi si nilikwambia kuanzia kule tusije huku, si usingekuja tangu na hapo? Wewe wafika mpaka hapa ndio jitoa nini? Yuridu an yuhditha albalbala walittirab fi jaysh almuslimin ala mar'a wa masma' min aduwwihim. Wale makuraish waona yeye alikuwa ataka kufanya kusudi kuwa makuraish waone ameleta balbala na ittirab na wasiwasi katika jeshi la Waislamu mbele ya maadui. Vuta tokeni, hatta yanhaza ammatu aljaysh an an-nabi sallam, ili jeshi kubwa au sehemu kubwa jeshi lijitoe katika jeshi la Mtume sallam, iwe ile ule moyo wa kupigana utaanguka, ile spirit ya vita itakuwa imeshuka. Bainama yatashajja'u aladu, upande wa pili kule wale maadui wapate moyo kuwatizama wale washapungua, sasa twendeni. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa lengo. Wata'alu himmatuhum idha ra'au hadha almanzar, yani himma ya wale makafiri iwe itakuwa juu wakiona mandhar kama hii. Tayeb. Kwa hivyo ikiwa kutatokea hali kama hiyo, yakunu dhalika asra ila alqada'i ala an-nabi sallam wa ashabihi al-mukhlisin, itakuwa ndiyo haraka zaidi kumvamia Mtume sallama, kummaliza na wale masahaba wake walio karibu naye zaidi hawataondoka bila shaka. Abu Bakar na Umar na wengineo waliokuwa pale, Ali ibn Abi Talib, Hamza hawezi kuondoka, Na katika Ansar wale walikuwa karibu na yeye kina Saad ibn Muadh na wengineo hawezi kuondoka pale, watabaki hata wakibaki 10 hawajali. Kwa hivyo wamalizwe. Wakishamalizwa kuna nini kule nyuma? Itarudi anga ya kawaida, liaudati riyasati ila hadha almunafiq wa ashabihi, kwa sababu aliahidiwa ufalme Madina kabla ya kuja kwa Mtume sallam. Kwa hivyo kuja kwa Mtume sallam ni kukosa uongozi. Kwa hivyo njia hii ndiyo sahali kabisa ya kumuondoa Mtume sallam na masahaba wake wa karibu. Tukirudi Madina, mimi narudi kama kiongozi, takuwa ule uongozi wangu ushaupata. وكاد المنافق ينجح في تحقيق بعض ما كان يهدف إليه. Kidogo afaulu bwana, kidogo afaulu bwana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo hakulikubali. Faqad hamma ta'ifatani Banu Haritha min al-Aws wa Banu Salama min al-Khazraj an tafshala. Makundi haya mawili, Banu Haritha katika Aus na Banu Salama katika al-Khazraj, walikaribia kufeli katika mtihani huyu, walakin Allah tawallahuma, Allah akawanusuru na kuwasimamia mambo yao. Fathabata ba'da ma sara fihima al-ittirab wa hammata birruju' wal-insihab, walikuwa wakaribia kuondoka pia wao, Allah akawapa thabat. Allah subhanahu wa ta'ala sema idh hamma at-ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hawakusudia hawa makabila wawili, kisha wakabakia. Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhu wa ardhah, babake Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Huyu bwana ana kisa chake kando, alikuwa ni katika Ansar. Yeye usiku wa kuamkia kuondoka katika vita vya Uhud alimuita Jabir ibn Abdullah ambaye ni mtoto wake, sahabi al-jalil al-ma'ruf, ambaye amepokea hadithi nyingi pia. Ukisoma an Jabir ndio huyu Jabir ibn Abdullah. Akamwambia, mwanangu, kesho tuenda kukumbana na maadui na mimi sioni isipokuwa nitakuwa katika wa kwanza watakaouawa kesho. Nahisi hivyo. Taibi, ikiwa wewe wahisi uenda kuuawa, uenda kufanya nini huko? Ingelikuwa ni leo yani hivi. Ya nini bwana? Haina haja bwana. Sio? Haiwezekani bwana, mimi siwezi bwana. Ya nini balaa? Leo watu kulingania katika sunna mtu ogopa. Kwa nini nakwambia balaa? Kila mtu akuchukia. Kila mtu akuchukia. Wewe wazungumzwa tu. Ni kama mtu atakuchoma nyumba na maji ya moto, umwaga maji ya moto. Wewe wasafisha, hauchomi. Choma na moto. Hakuna kitu wafanywa, ni watu tu, fulani azungumza, fulani azungumza, tena si mbele yako yani. Labda waogopa atakusema mbele yako. Lakini hivyo hivyo sema mimi sipendi bana kuzungumzwa. Ndio kuona baadhi ya maduati hata kuzungumza bid'a kabisa, hata kuzungumza mambo sunna bid'a ya tauhid shirki ya ndoa, vipi familia zitakuwa na furaha. Ndio nyinyi muona makongamano yeye mengi hufanywa kongamano, hutasikia kongamano la zungumza shirki na uovu wake, ama tauhid yazungumzwa pale la. Vipi tutaleta mapenzi katika nyumba? Vipi tutaleta, ambao ni muhimu haya mambo, si ati si muhimu, lakini wakawacha yale ambayo ni muhimu zaidi. Kefu watu wangekumba mambo kama haya makubwa, mambo makubwa na balaa za wakabili masahaba. Na ndio nikasema, nafikiri darsa zilizopita, usilale ukaota ukasema mimi ningekuwa sahaba mimi. Shukuru hapo ulipo. Wewe si sahaba, shukuru. Huwezi kufikia hata ukafanya nini wewe. Wallahi huwezi kufikia. Yaani mtu yuwajua mimi kesho naenda kuuawa na yuko mbele katika mstari hajali, twende. Kwa nini? Imani yake tofauti, Sheikh. Yeye aiona janna kuwa mimi biidhnillahi taala kesho nenda kufa shahidi na mnusuru Mtume sallam niingie peponi. Mfano mwingine, we mkeo tu akikwambia ndevu zako ndefu uenda kuzinyoa. Urabbi wangapi ambao tunaona bana mke wangu bwana, mke wako tu, we huja kutana na adui washindwa kusubiri, sitaki kero bwana kidogo. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an.
Alhasil, sahaba Abdullah ibn Haram alimbakisha mtoto wake Jabir Madina, akamwambia lau kama sikuchelea na banati zangu, manake Jabir alikuwa na dada zake 7, wewe ningekutoa mwanzo uwawe kesho, lakini na deni, kuna dada zako 7 huko wataka kusimamia, wewe baki, mimi naenda. Lakini hivi ndo nakuaga mwanangu, hatuonani tena mimi na wewe, mimi naenda. Na ni kweli aliuawa radhiallahu anhu arda katika hivi vita kama tutakavyojua huko mbele. Huyu sahaba akawafuata wale wanafiki. حاول تذكير هؤلاء المنافقين بواجبهم في هذا الظرف الدقيق، awakumbusha ule umuhimu na uwajibu wao katika jambo kama hili. Fatabi'ahum wa huwa yuwabbihuhum wa yahudduhum ala ar-ruju' awafuata huku yuwalaumu, yuwasomea rudini, awahimiza warudi. Wayaqulu ta'ala uqatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ikiwa hamtaki kupigana fi sabilillah basi Madina yenu, njooni muhifadhi ardhi yenu pia. Hawa watu wankuja katika ardhi yenu, hamwezi basi kupigana kwa ni wanafiki sawa na unafiki wenu, kaeni nao. Basi pia Madina si ni kwenu, hamwezi kuihami ardhi yenu. Qatilu fi sabilillahi au idfa'u. Qalu law na'lamu annakum tuqatiluna ma lam narji', ikiwa tunajua kuna vita huko, hakuna vita, watakwenda zao wale, tungerudi sisi tukapigana. فرجع عنهم عبد الله بن حرام قائلا أبعدكم الله أعداء الله، الله aweke mbali na rehema zake nyinyi maadui wa Allah. Fasayughni Allahu ankum nabiyahu, Allah atamtosheleza mtume wake kwa wale waliobaki, hakuna haja nanyi, nendeni. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akizungumza tukio hili, waliya'lama alladhina nafaqu وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الله كترم شيء آية kuwa ni mtihani aliwapa wanafiki wakafeli, waambiwa njooni mpigane katika njia ya Allah ama mfanye difaa, على الأقل دافعوا عن أرضكم. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم, ingelikuwa tunajua mtapigana huko sisi tungekuja tukawafuata. Yani hawa mbegu hizi za nifaq za watu wanafiki ajabu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huleta fitna na mtihani ili kupambanua wajulikane wa kweli ni akina nani na warongo ni akina nani. Lau kama si hivyo walivyofanya wasingejua masahaba kwa hao ni wanafiki, lakini kwa kitendo chao hiki walichokifanya cha takhadhil wakati maadui wale pale mbele, basi hapa ikaonekana wazi kuwa kumbe kuna watu ambao tuko nao lakini hawako na sisi, hawako na sisi. Wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum, waapa wallahi sisi ni katika nyinyi, tuko na nyinyi. Allah sema wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, ni watu waoga hawa, wana hofu. Law yajiduna malja'an au magharatin au mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun, hao wakipata nafasi tu katika vita kuna pango ama nini, watakimbia, so waingie ndani ya pango wajifiche mpaka vita viishe, kisha waulize vishakwisha, haya watoke, lakini hawezi kuwanusuru. Almuhimu wakaenda zao, jeshi likabaki, wapo katika wale waliobaki na Mtume sallama wengi. Thuluthi ya jeshi limetoka, thuluthi mbili limebaki. وبعد هذا التمرد والانسحاب قام النبي صلى الله عليه وسلم ببقية الجيش وهم 700 مقاتل. Kasimama watu 700 kwenda kupambana na watu 3000 na hili si la ajabu, si la ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala ashawanusuru vita vya Badr kwa idadi ambayo ni chache na akawanusuru. Na ukisoma katika tarehe ya Ghazwat Mu'ta Utaona Waislamu walipigana na Waroma wakiwa idadi yao ni chache sana, kwa laki kadhaa za kufar, laki kadhaa. Wakauawa kina Abdullah ibn Rawaha na yani ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Jaafar ibn Abi Talib, au ibn ammi yake Mtume Jaafar ibn Abi Talib, ndugu yake Ali ibn Abi Talib pia akauawa. Katika vile vita waliouawa walikuwa ni elfu kadhaa tu, 3,000 4,000, na kufaru wako laki kadhaa, yani mamia kwa maelfu. Na masahaba wakapigana samadu mpaka wakauawa viongozi umara watatu aliyowapanga Mtume sallam, Zaid akampanga na Abdullah ibn Rawaha na Jaafar, wote wakauawa. Ndio bendera akaishika Khalid ibn Walid. Na Mtume sallam hivi vita viendelea, yuko Madina, inaeleza kuwa idadi yao ni chache, lakini walisimama dhidi ya maadui. Yuko Madina juu ya mimbar, awaeleza masahaba ni waeleze yanayotokea sahihi katika vile vita. Tizama, ameshika bendera fulani ameuawa, ushhidu Allah annahu fil janna, fulani ameuawa, ushhidukum annahu mata shahidan fil janna, fulani ameuawa, mpaka akasema wa akhadha ar-rayata Khalid ibn al-Walid sayfun min suyufillah. Hapa ndio Khalid ibn al-Walid akaitwa Saifullah radhiyallahu anhu warda. Lakini yeye ikawa rai yake ni tofauti. Khalid ibn Walid na uchache wao walikuwa pale, insha Allah taala vitu tutakuja kuzungumzia kuwa aliregesha jeshi nyuma, kisha akawa yuwabadilisha wa kulia waleta kushoto, kikosi cha kushoto kulia, mbele nyuma, hivyo wabadilisha. Siku ya pili wakipambana na Waroma waona sura tofauti na zile ambazo waliziona jana, wakawa wafikiria kuna watu wageni wengine wameongezeka. Sasa sema hao walikuwa kidogo, watuletea tabu. Je, wakijana wengine juu wataleta tabu zaidi? Alafu Khalid alikuwa akifunga miti kwenye nyuma ya farasi, akifunga miti mikubwa hivi. Sasa yule farasi akikimbia huko kutokea nini? Vumbi kubwa kweli kweli, watu wajua huku kwa jia kikosi kikubwa, kumbe mtu mmoja tu ndio yuaja. Na hivi ndivyo alivyofanya pia katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud alipozunguka alifunga miti kwenye farasi, akawa yuaje iwazua vumbi la kisawa sawa huko nyuma. Wewe ukiliona lile vumbi utasema twamizwa, kumbe waja watu watano, sita, 10 tu hivi, lakini washawatia nini? Mimi mshakimbia ndio wao wafika, hata hamwezi kujua ni wangapi. Almuhimu mpaka vita vya Mu'ta, wa Roma walikwenda zao, waliwavuta kwenye jangwa, kwa sababu jangwa ni la Waarabu, kwa waliwezi wale. Wakasema hawa Waarabu watuvuta kwenye jangwa, sisi hatuwezi, wakakimbia, wakashinda, na ni watu wachache. Kwa hivyo idadi sio hoja hapa. Pengine labda nizungumze Kiingereza kinasema kinachoangaliwa sio quantity, ni quality ya wale watu walioko pale. Ile quality ya lile jeshi ndio latizamwa katika kushinda. Ikiwa imani zenu dhaifu, inshallah muwe wangapi? Wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Kwa sababu ya dhambi moja tu ya ujub, ule wingi wenu haukuwafaa chochote. Leo sisi tuna mangapi? Leo sisi tuna madhambi mangapi baina yetu sisi? Mbali na bid'a na uzushi ambao umeendelea kila mali umeenea, na shirki ya za abadatul qubur na wengineo. Kisha mtu akwambia mata nasrullah, antum ain antum min nusratillah. Mwanzo jitengezeni, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu wabadilike, warudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yanzi'u ankum hatta tarji'u ila dinikum. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya wale waliobakia, ikawa waelekea kwa maadui. Ingawa ile njia ilikuwa tayari washakabiliana na maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man rajul yakhruju bina ala alqaum min qarib min tariq la yamurru bina alayhim, nani ajua njia ambayo atatuingiza Uhud ambayo hatutopita mbele ya wale maadui? Makupita mbele yao ni hatari. Kwa mtu ajua njia ndani ndani, yani tutokee mbele yao lakini tusipite karibu na wao wale watu, sisi tutokee tu upande huu. Faqala Abu Khaythama, ana ya Rasulullah. Abu Khaythama akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitawaelekeza katika njia hii. Thumma ikhtara tariqan qasiran ila Uhud, Yamurru biharrati Bani Haritha wa bimazari'ihim, pita mtaa wa kina Bani Haritha na watapita katikati ya mashamba ya watu, yani juu ya mashamba yao. Na hapa tutaeleza ahkam nyingi zinazofungamana na vita vya Uhud biidhnillah ta'ala tutakapomaliza. Tarikan jeshi al-mushrikin al-gharb, wakawaacha jeshi la washirikina upande wa magharibi. ومر الجيش في هذا الطريق بحائط مربع بن قيظي. Huyu Murbi' ibn Qaydhi kana munafiqan dharir al-basar, ni munafiq alafu kipofu, yani munafiq kipofu. فلما أحس بالجيش قام يحثو التراب في وجوه المسلمين. Hatu balaa. Alipohisi lile jeshi limefika pale, akaanza kubeba mchanga, warushia mchanga, hataki wapite. Na yeye amdhihirisha Uislamu, amdhihirisha kwa ni Muislamu na ni munafiq. Wayaqulu la uhillu laka an tadkhula haiti in kunta rasulullah, ikiwa wewe ni mtume wa Allah basi mimi sikuruhusu upite juu ya nini? Upite juu ya shamba langu, siruhusu. Kama wewe kweli mtume usipite hapa. Akipita ndio utakuwa mtume. Sasa atakawapite wapi watu katika vita hivi? Na njia ni hii, hakuna njia nyingine. Na hapa ndio tupata hukumu kuwa kiongozi aweza kupita juu ya mali ya mtu ya hasa ikiwa kuna dharura kama hii. Fabtadarahu alqaum liyaqtuluhu, masahaba kusikia hivyo wataka kummaliza yule jamaa. Faqala la taqtuluhu fahadha a'ma alqalb wa a'ma albasar, msimuue huyu, moyo wake kipofu na macho yake kipofu, mtamfanya nini? Achaneni naye, mwacheni mwacheni azungumze paka malize. Mtume sallam akapita akashukia bonde la Jabal Uhud fi adwati alwadi, faaskara bijeishihi mustaqbilan almadina, akaweka jeshi lake akiwa aelekea Madina. Waja'ilan dhahrahu ila Jabal Uhud, maungo yao wakaika kwa Jabal Uhud ili watu wasije kwa nyuma. وعلى هذا صار جيش العدو فاصلا بين المسلمين وبين المدينة. Na katika hali kama hii ikawa baina ya Waislamu na Madina ndio wako Makuraish, wamewaweka katikati. Kwa hivyo kuanzia mwanzo wa jeshi kuanza kujiandaa, ile strategy aliyochukua Mtume sallam na njia aliyoiweka ile jeshi lake ilikuwa tayari ni kushinda. Na tutaona kuwa mwanzo wa vile vita Mtume sallam na masahaba walishinda bila shaka, na tutaeleza sababu gani ikaja ikageuza ule ushindi ikawa kinyume chake. Wallahu musta'an. Tutaeleza plani aliyotumia Mtume sallam, khitatu difaa, namna gani alivyolipanga jeshi lake katika vita vya Uhud biidhnillah ta'ala. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika darasa zitakazokuja insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.